Shangazi, unachokisema chochote unaweza kusema, lakini kiukweli siwezi kuendelea na ile kazi. Kazi inakaa pale na nyanyasika, hakuna mtu yoyote ambaye anataka kunisikiliza. Natumwa huku natumwa kule, nikisema nimechoka hakuna mnayenisikiliza. Kama nafanya kazi kwa Wahindi bwana, watu wanakunyanyasa kiasi kwamba hata wewe mwenyewe huwezi kuelewa. Shangazi, umekaa hapa unasubiria pesa kwa namna yoyote ile. Kama uko tayari mimi niweze kwenda huko barabarani, sawa. Kama uko tayari mimi niweze kulala huko nje, ni sawa. Mimi ni mtoto wa kaka yako, unaweza kuamua chochote. Hiyo umetoka huko ulikotoka ili kuweza kuja kunigombeza? Hiyo kazi unafanya kwa manufaa ya nani? Wewe ni mtoto mdogo Lee, wewe ni mtu mzima, unabidi uwe na kwako kwa sasa, lakini huko hapa nyumbani kwangu huna chochote unachokifanya. Nimekupa msaada, unanilipa huo msaada kwa fadhili gani? Fanya kazi, kuleta pesa tu kidogo ya kodi na kulipa pesa kidogo kwa ajili ya mdogo wako ya shule unashindwa. Hmm? Unakaa hapa na kulalamika. We ni kazi gani unayoiweza? Hivi shangazi, tuseme ningekuwa mtoto wako wa kumzaa, kweli ungeweza kunifanyia haya unayonifanyia? Wewe ni dada wa baba yangu, lakini vitendo unavyovifanya ni zaidi hata ya mtu baki, ni zaidi ya mtu hata ambaye hanijui. Kwa sababu wakati mwingine shangazi, unanisukuma katika vitu ambavyo mimi mwenyewe ungekuwa ni wewe ndo mimi usingevifanya. Sikatai shangazi, kazi ni kazi, lakini sio kwa kazi ile ya manyanyaso kiasi kile. Kama sina, yani kama sio binadamu bwana. Hizo tantalawila unazonipigia hapa mimi sizielewi hata kidogo. Ninachokitaka ni wewe nenda kwenye kazi. Kama hutaki kazi, katafute kazi nyingine. Huwezi kukaa hapa nyumbani na kula bure tu. Yaani mimi nikahangaike, wewe uje ule bure, wakati wewe ni msichana mtu mzima. Baba yako angekuwepo hapa, angekuwa na kutizama huu upuuzi unaofanya. Ulikuwa na kazi nzuri, ulifanya nini? Kwa mdomo wako uliharibu. Sasa unataka mimi nikusaidie kitu gani? Ni mimi ni kosa langu? Kama unaona mimi sikutunzi vizuri, nenda huko watakao kukutunza vizuri. Usiniletee ujinga hapa. Msichana mkubwa kama wewe unalala tu, unalala siku nzima. Wewe ni nani wewe? Yaani mama yako asipokuwepo hapa nyumbani hatuli, wakati wewe ni msichana mkubwa unaweza kuingia huko jikoni na kufanya jiko liweze kuneemeka. Eti wewe Mansuni, mama yako ndivyo alivyokulea. Unakwamba unaamka kama mfalme, unakuta amesha kutengea kila kitu. Hebu amka huko, nenda kapike chai tuweze kunywa, kwa sababu nimekaa hapo njaa inaniuma, na wewe umekaa huku tu unalala. Unalala kitu gani? Wewe usingizi gani usioisha? Wewe ni pono hivi? Mamdogo, wewe una shida gani? Utaki kuona watu wanakaa kwa amani? Umekuja katika nyumba yetu baada ya kufukuzwa huko, unafikiri kwamba mimi sijui kwamba ulifukuzwa? Unakuja kunitumikisha. Mamangu mwenyewe ananijua, haya ndo maisha yangu. Sikufunzwa vizuri na mama yangu. Haya, wewe unafanya nini hapa? Kwa watu ambao hawajafunzwa, unaongea na nani? Mamdogo, unataka nikukosea adabu? Na mimi ujue kichwa changu kimevurugwa jamani, kina wadudu. He, hayo matishio utamtishia mama yako, hutonitishia mimi. Eti kichwa chako kina wadudu, hichi cha kwangu kinafunza. Usije ukaniletee wazimu hapa. Hebu amka huko, nenda kapike chai. Siwezi kukaa hapa, naumwa na njaa huku, naumwa na njaa huku. Halafu wewe umefanya nini? Ni kwa kitu gani unachokifanya? Basi ungekuwa ni mwanamke mtu mzima, wenzako wameolewa, wako kwa bwana, umuoni ana yuko kwa bwana yake sasa hivi anampikia mume wake, wewe umekaa hapa ni nini? Ni kujamba huku, ni kujambia mashuka kule. Hapo usilete ujinga hapa. Kwani mamdogo, wewe hukukuona huko kwa ana ukaenda baada ya kufukuzwa kwa mama yake? Hapa hakuna chakula. Wewe mwenyewe umekuja na nini? Ulivyotoka kijijini umekuja na nini? Hujaja na chochote. Tukupikie nini? Mamdogo, sikiliza nikwambie, maisha mjini ni magumu, tena magumu sana. Na kama unaona kwamba mimi sijaolewa nikaolewe kama ana, nitafutie mwanaume. Manake mamdogo, na umekaa hapa unanisumbua tu bure. Usitake kichwa changu kipasuke kwa ajili ya mambo yako ya ujinga. Unafikiri mimi sikujui? Ee Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Hao watoto wa sasa hivi hawana adabu. Unaweza ukampiga mtoto na ngumi, ukampasua hiyo kichwa na shingo ikatoka ikiwa inatembea. Dunia simama nishuke. Hivi na wewe kwa nini unamwangalia huyo msichana kwa matamanio? Huoni kwamba huyo msichana ni msichana mdogo? Wewe hujioni kwamba ni mtu mzima? Ukila akipita, yani unakazana kabisa na kupiga na kamuluzi. Huyo mtoto wa watu, hebu muache. Kufanya kazi za ndani haimaanishi kwamba ndo wamekuja kutembea na vizee vikongwe, vizee vya ajabu. Unasikia wewe? Kazi yako ni getini, kaa getini, wacha kuangalia watu kwa matamanio. Una mke wako huko, nasikia Huwezi hata kumtunza vizuri, unakuja kuangalia wasichana wa watu.
Msichana gani ambaye namwangalia? Huyu mtoto mdogo huyu mfanyakazi wa humo ndani, mimi naweza kumwangalia kwa matamanio? Au wewe macho yako na makengeza huoni vizuri? Unajua kila mtu ananiona kama jalala la kutupia matusi. Sasa sikiliza nikwambie mwanamama, mimi unavyoniona hapa sijakosa chakula ukaniona kwamba ni mlinzi, ukaona ni mtu mwenye shida, na wala sina tabia kutongoza vitoto vidogo. Au wewe ndio umekuja hapa kujitongozesha?
Tena ushike adabu yako. Mimi nimekuja kujitongozesha kwako kwa kitu gani hasa ulichokuwa nacho? Una adabu nzuri kweli wewe? Wewe kazee kamekauka, kamekomaa mpaka nywele zimetoka huko, halafu nataka kuja kuleta hapa ujinga. Umekuja hapa umefadhiliwa, fanya kazi ya kulinda geti. Kazee kadogo lakini kana mdomo uliopitiliza, mdomo wa kiwango cha juu. Wakati mwingine uache huo mdomo wako, nitakuja kukurarua wewe makofi.
Yaani vimama vingine jamani, wakwanza nini kinachokufanya usiondoke kwenda kwako? Nini kinachokufanya uweze kuwapuguzi watu? Watu hata wanashindwa kukumbatiana huko ndani kwa sababu umekaa wewe, unaonekana wewe sio mtu wa kawaida. Hebu nenda nyumbani kwako bwana. Kama sherehe tayari ilishamalizika, kama muoaji tayari nakaribia kupata mtoto, lakini wewe kuondoka uondoke. Umekazi tu ya kuanza kusumbua watu. Kama unaweza kuwasumbua wengine, sio mimi. Toka hapa bwana, utampiga na wewe mama, nitakuja kukurarua wewe.
Hebu subutu baba, subutu kuweka hata kofi lako hata moja. Nitakuonyesha kwamba makana naijua vizuri hii nyumba tokea imeanza kujengwa msingi.
Sasa naomba unisikilize kwa makini, kwa makini sana. Leo Robert pamoja na mke wake watakuja hapa nyumbani, watakuja kutembea hapa nyumbani. Sasa wewe, kwa sababu ya vitu vyako ulivyojaza katika akili yako, Robert atakapokuja na mke wake hapa uweze kufanya mambo ya ajabu. Lakini kitu kingine, nataka uweze kuwaandalia chakula kizuri cha jioni. Sote tutajumuika katika kula hicho chakula. Nisione makunyanzi, nisione sura imejikunja, nione tabasamu tu.
Hivi Frenki, wewe unaona kabisa ni halali? Yaani huyo Robert hata hajathubutu kunipigia simu na kuniambia kwamba mama ninakuja. Amekwambia wewe baba yake. Robert mimi ni kijana wangu. Baba Robert, mimi sielewi hichi kinachoendelea hapa, na tukiendelea kukifungia macho, maana yake huyu Robert atakuja kufanya vitu vya ajabu. Sasa hivi unaniambia kweli mimi nimwandalie?
Iwapo Robert hajakutafuta wewe kama mama yake, ulifanya juhudi zozote za kumtafuta mtoto? Na kwa kile ambacho umeshakionyesha kwamba wewe hautaki kuwa karibu kabisa na mke wa Robert, lazima Robert aweze kukaa mbali na mama yake. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kumwonyesha mtoto upendo, kwamba wewe unampenda mtoto, na uache hizi habari zako nyingine za ujinga za kukaa hapa na kuanza kujifanya wewe ndo ambaye unaonewa.
Sijui hata niseme nini jamani Frenki. Mimi nitaandaa hicho chakula, lakini mimi najaribu kukwambia kama baba wa mtoto, huyu Robert huko anakoelekea sio sehemu nzuri. Baba Robert, hata kama nilikuwa nakataa, lakini tayari imeshakuwa. Huyo ni mke wake. Anachotakiwa yeye ni kunisikiliza tu mimi kama mama yake, na kama kuna mahali nimekosea, basi tunaweza kukaa na kuyazungumza hayo.
Iwapo unataka mimi niketi na wewe na kuweza kuyazungumza hayo unayoyataka pamoja na mtoto wetu Robert, fanya kilichokuwa sahihi. Wacha kumwona kila mtu mbaya katika hii nyumba. Wacha kutengeneza mazingira ya ajabu ajabu katika hii nyumba. Hatuwezi kuishi kwa sababu wewe unataka tuende kwa mfumo huu. Mimi ni baba wa nyumba, hicho nitakifanya, lakini kwa sasa utaandaa yale maelekezo yote niliyokupatia. Tutakutana jioni.
Leo nimekuja kutembelewa na mgeni. Hebu niambie nini ambacho kimekuleta kwangu kwa kukunja sura namna hiyo? Usije ukasema kwamba sikukualika kwenye shughuli ya mwanangu, kwa sababu nilikuita kama shangazi. Hivi wewe ni mwenda wazimu? Mimi nitoke huko nilikotoka eti nimekuja kukutembelea? Wewe ni nani? Ni mfalme wa majeshi ama ni nani wewe? Ni rais ama kuna kitu chochote ambacho unataka kunipatia mimi ambacho kinaweza kunipa faida? Hakipo.
Huyo mtoto wako kuolewa ama kutokuolewa, hiyo hainihusu. Hata angekaa kauzea hapo nyumbani. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya yule uliyemleta huko kijijini. Halafu baadaye amekuja amekaa hapa kwako, ukaamua kumfukuza. Ulitegemea Angela aende wapi? Kwangu ndiye niliyemuita. Yaani unakuja hapa kwangu kwa ajili ya yule kichaa mdogo wako. Hapa nyumbani kwangu hatokaa. Nilimualika kwa ajili ya harusi ya mtoto wangu, tena kwa upendo niliokuwa nao na sio vinginevyo. Na kama ni nauli tayari nilishampatia na kumwambia arudi kijijini. Sina sababu ya kuweza kukaa na mtu mzima ambaye anashindwa kujiheshimu na kufanya nyumbani kwangu kuweze kukosa amani. Nimepigana sana ili kuweza kuitafuta hii amani niliyoko nayo sasa hivi. Siwezi kumruhusu mtu yoyote kuweza kuiharibu. Huwezi kumruhusu mtu aweze kuiharibu. Kwa hiyo mimi ndio umekuja kuniharibia amani. Nilikutuma umwite. Nilikutuma umwite. Unamwita mtu alafu unamfukuza usiku. Unategemea aweze kwenda wapi? Hata kama ulimpa nauli, ungeweza kusubiria mpaka asubuhi iweze kufika. Sasa hivi umeniletea nyumbani kwangu matatizo. Sasa na mimi nitakwenda kumfukuza aweze kurudi kwa mtu ambaye amemuita. Sikumuita na sikuwa na budget yoyote ya kwake yeye katika nyumba yangu. Mimi kwangu hatoingia tena. Lile ni sawasawa na gari ambalo limeshabomoka. Siwezi kulitengeneza. Nimeshawapatia mafundi waamue wanachokifanya. Ni dada yako eh? Wewe utaamua mwenyewe. Ukitaka kumfukuza na wewe atatafuta pa kwenda. Yule sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Usinipotezee muda hapa. Unasubutu kufunga mlango na kuondoka wakati bado tulikuwa tunazungumza hapa. Unaleta jeuri kwa sababu mtoto wako amekuja kukuweka sehemu nzuri. Debora, utajuta kuweza kumleta yule mwanamke, na nakwambia nakwenda kumfukuza sasa hivi. Nikasikia mwenzangu umeolewa na PDG wa mjini. Kumbe huko kwa huyo kijana ambaye amerambachuka mpaka matisheti. Yaani ukiangalia matisheti yake sijui nisemeje mimi jamani. Ulimwengu una watu. Ulimwengu una vitu. Mwenzetu nikajua basi hata umetoka utatuvuta na sisi huko ulikoenda. Kumbe kwenyewe hakufai. Usharejea tena mjini. Eti mjini, kijijini. Kijijini kuliko pauka. Watu hapa kijijini sijui mna shida gani? Mbona mnapenda kuyafuatilia maisha yangu? Amerambachuka. Unamwonaje? Wewe huyo hata ambaye hata hajarambachuka uko wapi? Yuko wapi nimuone? Niko mjini, niko kijijini, niko peponi, niko ndotoni. Kwani wewe shida yako ni nini? Kashata mwenye utamu wake. Nikiwa mahali popote ni kama vile superstar. Kila mtu anataka kujua maisha ya Kashata anaendaje. Naendelea vizuri. Haya, kibwengo. Umejipaka wanja utasema vile sijui wanja binyoko. Aliyekuloga weye ni huyu aliyekudanganya kwamba wa utamu. Huo utamu utole wapi jamani? Cheusi Mangala. Bora mie nimepaka wanja wa binyoko. Unayemsema binyoko. Sikatai. Lakini mie mweupe bwana. Mtoto na karangi, angalau nimetupiwa karangi. Wewe mwenzetu vipi? Huko mjini nako nuksi. Yaani mjini wote ulivyokuwa mkubwa huko. Kweli ukarudi hivi hivi. Ukaja tena kushindania na hawa wakwetu hapa kijijini. Tena kwa mwanaume mwenyewe yule muuza mataputapu. Ukimwangalia mbele hakuna, nyuma hakuna, shida tupu. Amejaa shida kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye mguu. Sasa ule mwanaume uko na kagume gume. Mtu anayeongea ametembea na wazee. Baba zetu umemaliza. Eh? Kwa huo huo wanja. Tokea na kujua kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili unapakaga wanja wa namna hiyo hiyo. Na kuanzia Januari mpaka Disemba una wanja wa namna hiyo hiyo. Halafu unataka kusema kitu gani? Wa utaniweza Kashata mie? Hebu mwangalie wewe anaangalia anavyoangalia. Umejaribu kila kitu hapa mjini. Yeye hapa kijijini. Ukungu umejaribu. Sijui nini umejaribu. Hadi umalaya nao umejaribu, lakini umekukataa. Hebu koma wewe. Wanja gani huo? Hayawani mkubwa wewe. Ndio maana ufai popote pale. Kashata gani ambayo imeingia shubiri? Kwa taarifa yako, hata huyo kijana ambaye uko naye mwenyewe yuko huko analalamika kutu kucha. Humfai wewe. Una kazi ya kumpiga makwenzi kaka watu. Mwenyewe umekakaa kibwengo wa kumtishia kijana wa watu. Halafu unataka kusema nini? Mimi mrembo wewe. Na ndio maana wanaume hapa kijijini wananitetemekea. Unatetemekewa na nani? Wewe ni marage ya Mbeya. Maji mara moja tu tayari ushakolea.
Hebu ondoka bwana we, usije ukanitia vitu vya ajabu. Mimi mwenzako nawaza nini chakula hapa? Na huyo bwana bado hajasema na sibanduki. Nenda kawaambie, nawaambia wenzio hapa kwake sibanduki. Labda nipate chenye mapesa ndo naweza kuondoka. Wanaume najua ni wachache sana, kila mtu anawategemea, ndo hawa hawa tulioko nao. Ndio maana wewe unaweza kuparamia mpaka vikongwe vivuta ugoro. Kwa kweli mwanangu, hakuna furaha kubwa niliyokuwa nayo kama mzazi kwa Megan kuweza kunitambua mimi kama mama. Sijui ni wapi nilipokosea mpaka nikampoteza, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwa sasa ninayo furaha kwa sababu mwanangu amerejea na yuko katika mikono yangu tena. Ebu angalia jinsi alivyonitunza leo, angalia vitu alivyonunua leo.
Mama, najua ulikuwa unatamani sana siku moja wewe na Megan muweze kukaa meza moja na kuweza kuzungumza vizuri. Hongera kwa hilo. Lakini mama, bado hatuwezi kusema, kwa sababu unajua yule ndo amerudi kazini. Alikuwa hana chochote na alikuwa hana uhakika hata wa kurudi kuja kufanya ile kazi. Kwa hiyo mama, hatuwezi kusema. Ngoja pesa zikolee, tutajua Megan huyu amebadilika ama anajaribu tu kutuchezea mchezo. Mama, ninachoweza kusema ni kwamba furahia matunda ya sasa hivi, lakini usiyaweke katika akili yako.
Naelewa haumwamini dada yako, lakini mimi nakuomba umpe nafasi. Mimi naamini kabisa amebadilika. Kama angekuwa na mipango mingine, wala hata asingejaribu kuweza kuja hapa. Linda, najua hamjawa na ukaribu wala hamjawa marafiki kutokana na kile dada yako alichokuwa akiwa anakifanya. Na kuomba mwanangu, kama mzazi, uweze kumsamehe na kumpa nafasi nyingine.
Mama, mimi sijasema kwamba eti sijamsamehe. Mimi nimemsamehe. Namtizama tu. Nimekwambia wewe usije ukaliweke katika akili yako, kwa sababu huwezi kujua. Pesa shetani mama. Pesa inabadilisha watu. Pesa inafanya watu wanasahau ndugu zao, wanasahau familia zao. Ndio maana nikakwambia umpe nafasi, ili ikitokea akaja akafanya chochote kisije kikakuumiza, kwa sababu mimi nakuhitaji.
Nadhani mjomba, mimi nimeshajaribu kukueleza vile inavyotakiwa kiasi kwamba hadi nimechoka. Wewe ni mjomba wangu, nimekuwa nikikuheshimu sana na kila unachoniambia nimejaribu kukifata, lakini hakuna hata siku moja ambayo mimi nimekuambia kwamba na mimi nina vitu ambavyo naviwaza, kuna vitu ambavyo navitamani, kuna vitu ambavyo nataka kuvifanya, ukawepo karibu na mimi mjomba. Mjomba, mimi nasema nimechoka, nimechoka kiasi kwamba hata siwezi kusema. Lakini huyo mwanamke unayempiga vita ni mke wangu mimi.
Lakini mimi nimeshasema kaa mbali na ule mwanamke, kaa mbali na yule msichana, sio mtu mzuri. Nikwambie tu, mama yako angekuwepo hai sasa hivi hapa, asingeweza kukubali wewe uweze kumuoa yule mwanamke. Siwezi kukuambia ni mambo gani ambayo yalitokea huko kale, lakini naweza kusema kwamba kaa mbali na yule mwanamke. Ile familia sio familia kwenda kuoa mtu. Ungekuja na mwanamke mwingine, mimi nisingekukataza. Wewe tatizo lako unaona kama mimi nina njaa. Njaa ipo, lakini kuna mambo mengine ya muhimu zaidi.
Mjomba, mimi tayari nimeshamuoa yule mwanamke. Nawezaje kukaa mbali na mwanamke wangu, mke wangu wa ndoa halali kabisa? Nawezaje kufanya hivyo? Nitapoteza kila kitu katika maisha yangu iwapo nikimwacha yule mwanamke. Mjomba, ngoja mimi niseme kitu kimoja. Kama kuna kitu chochote cha muhimu ambacho nastahili kujua, ni bora ungeniambia, nipe sababu. Lakini hauniambii, unaniambia tu nikae mbali. Nawezaje kufanya hivyo?
Mambo mengine ni bora hata tusiweze kuyaongelea, ni bora tukanyamaza kimya, kwa sababu kuna vitu vingine ukivisema vitaleta maana ambayo mtu mwingine anaweza hata akapoteza uhai wake. Mimi ninakupa njia. Yule mwanamke siye mtu sahihi katika maisha yako. Nimeshakwambia kaa mbali naye. Tayari umeenda kujibamiza huko, ukaenda ukaoa. Aliyekwambia ukaoe na
Sijui nisemeje mjomba. Mimi nimeshaoa tayari, na kama sio kitu kizuri, maana yake ulipaswa kuniambia, lakini hujaniambia kitu chochote. Una kazi ya kukaa huku na kuzunguka kule na kwenda kule na kule. Mjomba, mimi nimeachia hapo. Siku utakapokuwa tayari kunieleza huo ukweli, tutaanzia hapo kwenye huo ukweli.
Isha kazi. Wewe mtoto, sikiliza watu wazima wanapoongea. Mimi nakwambia huko mbeleni utakuja kujuta wewe, utalia makamasi, na mimi mjomba wako hata sitogeuka hivi kuweza kukutizama.
Unajua mpenzi, nilijua unanidanganya. Nilijua hauna nyumba, lakini kumbe ni sehemu nzuri inavutia. Inaonekana pia ni safi. Kuna mwanamke mwingine anapitaga hapa na kupasafisha bwana. Kwa sababu mpenzi, huwezi kuniambia kwamba eti wewe ndo unasafisha hapa. Au naongopa jamani?
Nakosaje nyumba mimi? Ona nionaje mimi? Wacha nikwambie. Mimi unaona makampuni makubwa yote yote ni ya kwangu, na mimi ndiye niliyewaajiri. Nina watoto wana pesa, nikisema pesa namaanisha mapesa yanaanguka. Ndio maana nikakwambia njoo nikutunze.
Kama unazunguka sana mpenzi, mimi nimeuliza hivi, hapa kwenye hii nyumba kuna mtu yoyote ambaye anapitaga kuja kufanya usafi? Kwa sababu ukiniambia we mzee wangu lamlam lam kwamba ndo wewe unafanyaga usafi ni uongo. Mimi niko hapa, sijaolewa jamani. Unajua, ngoja nikwambie, kama ni kuku nimechinja, kama kutembea nimetembea jamani. Yaani kila miungu nimeomba, lakini bado sijajaliwa wa kwangu, na wewe ukajitokeza. Yaani kama Mungu amekuangusha, na mimi malaika wako niko hapa kuweza kutibu nyoyo yako kila wakati. Hiyo nyoyo nitaitibu.
Acha maneno mengi, tuingie tucheze mziki. Hapa yupo kijana wangu, huyo mtoto wangu wa kike ambaye amenitafutia hii nyumba na kunikabidhi. Na hizo kampuni pia amenipa. Utafanikiwa, utamwona. Kimwona wewe ni mrembo. Mimi nimezaa watoto, watoto wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Na wewe usijali, nitakupatia kila kitu. Au unataka sasa hivi tuandike jina lako kwenye hii nyumba?
Jamani, mbona itakuwa furaha kuandika jina langu kwenye hii nyumba? Sijawahi kumiliki kitu chochote zaidi ya mawigi ya bluu. Ukiniandikia na hilo jina kwenye nyumba, mbona nitakuwa mmiliki halali? Nitakupenda mpaka kifo kitutenganishe. Nakwambia tena, mimi nitazikwa pembeni ya jeneza lako. Sitokubali yani kufa tu hivi. Ah, wewe. Mimi niko tayari na nakupenda kwa moyo wangu wote. Jamani, penzi la siku moja mbona linaweza kuwa mnogo namna hii? Lam lam.
Pombe umenipatia mke.
Kaka, mbona wametufukuza kule ndani? Kaka, mi nataka nimuone mama. Unajua hali yake mama hairidhishi kabisa. Kaka, wewe uliongea nini na vitu na mama? Mbona kama vile pressure ilipanda zaidi? Kwa sababu mimi nilienda kuchukua matunda, nimemwacha mama akiwa mzima kabisa. Lakini baada ya wewe kuingia kule ndani na kuzungumza na mama, mara tunafukuzwa kule ndani. Kaka, ni nini ambacho umekifanya? Mimi nishakwambia mama anaumwa.
Eh bwana we, eh bwana we. We mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Kwani hujui mamako ana magonjwa mangapi? Ana magonjwa 13. Na hayo yote ni kutokana na yale maovu aliyokuwa anafanyia watu. Sitaki kujidai kwamba bi mkubwa alikuwa yuko ni kama mmiliki wa Mungu. Umesikia dogo? Hapa tuko hospitali. Waache madaktari wafanye kazi yao. Bi mkubwa pale kama kupona, yule ana roho saba, yule kama paka yule. Hakuna mahali popote anapoenda. Mimi bi mkubwa tu nilikuwa naongea naye na kumpa makavu live.
Sasa kaka, unawezaje kugombana na mama wakati unaona hali yake iko vile? Kaka, wewe ndio unamsababishia mama matatizo zaidi, bora hata usingekuja. Kidoti tayari ameshatengeneza. Mama alikuwa ameniambia kabisa kwamba Dakidoti alipita hapa, na ndio maana amemwachia zile pesa na kile chakula pale mezani. Sasa badala ya kwenda na mama taratibu, wewe unaenda naye tena kwa kasi. Kaka, mama akija kipotea nakwambia mimi na wewe hatutopatana tena, undugu wetu utaisha.
Afu wewe dogo unaongea kama mtoto wa kike wewe. Hebu ongea vizuri bwana. Sio unaniongelea kama mamako alivyokudekeza hapa. Mama akipotea na nini? Nishakwambia yule mamako ana roho saba yule. Mama ana roho mbaya kama kitu gani? Ushaonaga mama gani anamfukuza mtoto wake wa kiume nyumbani? Kwa hiyo alikuwa anataka mimi niende wapi? Kwa hiyo ulitaka mimi nije pale nijidai kama vile na kulia nimelia. Sasa kwa taarifa yako sikiza nikwambie. Wewe acha, chochote kitakachotokea sisi tutajua huko mbele tutaendaje.
Sasa kile chakula kinakaa pale mezani mpaka saa ngapi? Mimi mwenzako njaa inaniuma. Kumsubiria huyo Frenki mpaka aje.
Sijui nasubiri mpaka lini. Kile chakula cha mchana mimi sikushiba. Sijui nimeambiwa kuna wageni wako wanakuja, sijui watu gani wanakuja. Mimi siwezi kukaa hapa na yani nikakaa na njaa eti niko nasubiria wageni wako wanakuja. Frank hajawahi kusema kwamba mtu amsubirie kutoka kazini ndipo tule wote. Hii ni sheria mpya. Mnataka kutuua na njaa huku ndani kwenu? Kama njaa inakuuma ungeenda nyumbani kwako. Unafanya nini mpaka sasa hivi hapa? Makana, kile chakula pale kimeandaliwa kwa ajili ya wageni maalum bwana. Usije ukafanya kama vile ulagi kila siku. Frank anataka wote tukae mezani. Umenisikia vizuri? Na sio jukumu lako wewe kuanza kupanga ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vipangike huku ndani. Baba wa familia ni Frank. Hata kama wewe ni shangazi yake, inabidi ukae kwa upole kwa sababu Robert anakuja. Robert anakuja na hakuna mtu ambaye ameniambia hata nikaoge, nivae vizuri, nionekane vizuri. Ina maana leo ni siku anamleta yule mwanamke wake hapa nyumbani. Jamani, nikajiandae kupiga vigelegele. Yaani mwanamke ulivyokuwa na roho mbaya, wewe umeenda kuoga na kunukia vizuri, alafu sisi wengine ukatuacha vile inavyotakikana, vile tunavyoonekana. Unataka huyo mwali atakapokuja aje atuone kama watu wachafu huku ndani? Nimekusamea hayo yote uliofungua mdomo wako, sitobishana na wewe kwa sababu Robert kijana wangu anakuja. Wewe ulitaka uambiwe kama nani kwamba anakujua? Jamani, watu wengine tayari shughuli zimeshaisha, mashangazi, wajomba, mama wakubwa wote wamesharejea, lakini kuna hawa wachache ving'ang'anizi jamani, hawataki kuondoka katika nyumba ya watu, wana kazi ya kukaa na kupiganisha kelele. Wewe kaa hivyo hivyo ulivyo. Hawa wewe sio wa muhimu sana katika maisha ya huyo Robert. Mama yake na baba yake na wadogo zake inatosha. Angalia mtu anayesema wa muhimu ni yule ambaye aliyekuwa hataki mwanaye aweze kuoa. Leo unaona kwamba wewe ni wa muhimu. Wacha niende nikaoge haraka haraka niweze kumsubiri huyo kijana wangu. Wewe kuzaa uliitwa mama, lakini sisi ndo tunaofaidi matunda.